Watu wengi sana wamekuwa wakiamini juu ya mapenzi ya Zari the Boss Lady, lakini pia na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwapa fans jeuri kubwa sana ya kuamini kabisa no one, hakuna mtu yote ambaye angeweza kumhandle Zari the Boss Lady zaidi ya Diamond Platnumz, lakini everything change, na kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen ni kutokana na vile ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kuonekana na yule bebi wake, ambapo kitu hicho hapo ni kama vile kimeweza kuwashtua watu wengi na watu wakiwa hawaelewi kwamba kitu gani kimetokea ama kuna swala gani ambalo kama vile watu wamekuwa hawaelewi namna gani, vipi vikaenda vikarudi. So unaweza kuona people talk, lakini pia vitu vingi vipo kwa sababu unajua kabisa watu huweza kusema vitu tofauti tofauti, lakini at the end of the day lazima tu uelewe kwamba binadamu ni moja kati ya watu ambao wapo kwa sababu, na si wapo tu kwa sababu, bali kwa sababu ya kuweza kuijudge maisha ya watu. So ni kama vile Zari the Boss Lady amekuwa akijajiwa sana na watu wakiamini kabisa kwamba angeweza kumpenda sana Diamond Platnumz kuliko mtu yoyote, lakini kitu hicho hapo imekuwa tofauti sana na kila mmoja akashindwa kuelewa why Zari the Boss Lady did that, did this and this. Na hauwezi kuongelea moyo wa mtu ama mtu fulani amefanya hiki, wewe ukataka uende nacho hivyo hivyo unavyotaka wewe, bali kila mmoja angeweza kufanya kitu for a reason, for something, lakini watu wamekuwa hawaelewi ni kwa nini Zari the Boss Lady lakini pia na mtu kama mpenzi wake wamekuwa wakipendana sana kuliko vile Diamond Platnumz ambavyo amekuwa akipendwa. Unaweza kuona kabisa Zari akiwa na mpenzi wake, lakini pia akaja na caption ambayo ilikuwa inasema "Cabin in the woods, cabin in the woods." Yes, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema Zari the Boss Lady, na Zari amekuwa akionekana kabisa kupenda kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mpenzi wake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikipenda pia watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakiona kabisa yes, Zari the Boss Lady kitu ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa kina mantiki, lakini pia kimekuwa kikieleweka sana, kwa sababu unaweza kuona vile ambavyo watu wengi wangeweza kukuangusha ama wangeweza kukuchukulia poa, lakini pia sometimes watu wengine wangeweza kukuletea vitu ambavyo wewe maybe vingekufanya ukasirike namna gani vipi, lakini at the end of the day tunaona mtu kama Zari bado anaendelea kumpenda mpenzi wake, lakini pia unaona kabisa amekuwa akiendelea kufanya vitu vingi sana ambavyo kila mmoja angeweza kufurahi, lakini pia kila mmoja angeweza kupenda kwa kila kitu ambacho kingeweza kutokea. So ni kitu kizuri, is not a bad things, na tunaweza kuona kabisa ni kitu ambacho amekuwa akikifanya kwa moyo mmoja, lakini pia kila mmoja amekuwa aki appreciate sana. So una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza ku drop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Watu wengi sana wamekuwa wakiamini juu ya mapenzi ya Zari the Boss Lady, lakini pia na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwapa fans jeuri kubwa sana ya kuamini kabisa no one, hakuna mtu yote ambaye angeweza kumhandle Zari the Boss Lady zaidi ya Diamond Platnumz, lakini everything change, na kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen ni kutokana na vile ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kuonekana na yule bebi wake, ambapo kitu hicho hapo ni kama vile kimeweza kuwashtua watu wengi na watu wakiwa hawaelewi kwamba kitu gani kimetokea ama kuna swala gani ambalo kama vile watu wamekuwa hawaelewi namna gani, vipi vikaenda vikarudi. So unaweza kuona people talk, lakini pia vitu vingi vipo kwa sababu unajua kabisa watu huweza kusema vitu tofauti tofauti, lakini at the end of the day lazima tu uelewe kwamba binadamu ni moja kati ya watu ambao wapo kwa sababu, na si wapo tu kwa sababu, bali kwa sababu ya kuweza kujudge maisha ya watu. So ni kama vile Zari the Boss Lady amekuwa akijajiwa sana na watu wakiamini kabisa kwamba angeweza kumpenda sana Diamond Platnumz kuliko mtu yoyote, lakini kitu hicho hapo imekuwa tofauti sana na kila mmoja akashindwa kuelewa why Zari the Boss Lady did that, did this and this. Na hauwezi kuongelea moyo wa mtu ama mtu fulani amefanya hiki, wewe ukataka uende nacho hivyo hivyo unavyotaka wewe, bali kila mmoja angeweza kufanya kitu for a reason, for something, lakini watu wamekuwa hawaelewi ni kwa nini Zari the Boss Lady, lakini pia na mtu kama mpenzi wake wamekuwa wakipendana sana kuliko vile Diamond Platnumz ambavyo amekuwa akipendwa. Unaweza kuona kabisa Zari akiwa na mpenzi wake, lakini pia akaja na caption ambayo ilikuwa inasema "Cabin in the words, cabin in the words." Yes, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema Zari the Boss Lady, na Zari amekuwa akionekana kabisa kupenda kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mpenzi wake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikipenda pia watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakiona kabisa yes, Zari the Boss Lady kitu ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa kina mantiki, lakini pia kimekuwa kikieleweka sana, kwa sababu unaweza kuona vile ambavyo watu wengi wangeweza kukuangusha ama wangeweza kukuchukulia poa, lakini pia sometimes watu wengine wangeweza kukuletea vitu ambavyo wewe maybe vingekufanya ukasirike namna gani vipi, lakini at the end of the day tunaona mtu kama Zari bado anaendelea kumpenda mpenzi wake, lakini pia unaona kabisa amekuwa akiendelea kufanya vitu vingi sana ambavyo kila mmoja angeweza kufurahi, lakini pia kila mmoja angeweza kupenda kwa kila kitu ambacho kingeweza kutokea. So ni kitu kizuri, is not a bad things, na tunaweza kuona kabisa ni kitu ambacho amekuwa akikifanya kwa moyo mmoja, lakini pia kila mmoja amekuwa aki appreciate sana. So una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza ku drop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata update zetu.